Habari za asubuhi mtazamaji wa Simulizi Media. Siku ya jana kuna matukio ambayo yaliweza kutokea mahakamani, huku aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu, gavana ambaye ni gavana wa UDA Ferdinand Waititu, kesi yake ya mahakamani ya ufisadi iliweza kutupiliwa mbali, na kwa upande mwingine kesi yake mbunge ama MP wa Azimio John Waluke ikiweza kutolewa hukumu kubwa sana, hukumu ya kuweza kupigwa faini ya shilingi bilioni 1 au kuweza kutumikia kifungo cha miaka 69 gerezani. Hata hivyo, hili liliweza kuibua hisia miongoni mwa Wakenya, na sasa hivi ambaye ni kiongozi ama naibu kiongozi wa chama cha Azimio Martha Karua ameweza kujitokeza na kuliongelea suala hili, huku akiweza kukemea mahakama kwa kusema ya kuwa inategemea pande za kisiasa, na hata hivyo akaweza kutaja hukumu za mahakama kama za mapendeleo kwa Kenya Kwanza kwa sababu ya gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ambaye ni gavana wa UDA ameweza kuhukumiwa na kesi yake ikaweza kufutiliwa mbali, ilhali MP wa Azimio John Waluke kesi yake ikaweza kupigwa faini kali sana ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 69 gerezani. Martha Karua aliweza kuongea maneno haya kuhusiana na suala hilo. For some, no case, so case dropped. For others, reversal of acquittal is political affiliation a factor? Martha Karua aliweza kuongea na kuuliza. Hata hivyo, Martha Karua aliweza kukemea jambo hili la mahakama na kudai ya kuwa mahakama inaweza kupendelea upande wa Kenya Kwanza na kusema ya kuwa sasa hivi hakuna kesi kwa viongozi wa Kenya Kwanza, lakini kesi ipo kwa viongozi ama mbunge yule wa Azimio ambaye aliweza kuhukumiwa miaka 69 gerezani. Hili jambo liliweza kumuuma sana Martha Karua, kiongozi huyu wa Azimio. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media au je wewe raia wa Kenya una lipi la kusema kuhusiana na maneno yake Martha Karua? Je, unadhani yuko sawa kwake kuhusu mahakama kuweza kupendelea upande wa Kenya Kwanza ama upande wa UDA na kuweza kudhulumu upande ule wa Azimio? Ningependa kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.